Mwingine tunajikuta tumesukumwa kutafuta alternatives apart from God, kwa sababu kinakuwa ni kipindi ambacho unaona ni kama Mungu amenyamaza, ni kipindi ambacho unaona ni kama labda Mungu hasikii maombi, ni kipindi ambacho unaona ni kama Mungu amekuacha, God is not hearing you anymore. Hata Yesu mwenyewe alipita kwenye kipindi cha namna hiyo, na ndio maana pale msalabani analia "Eloi, Eloi, lama sabaktani", kwa sababu there was a moment in his life ambapo alikuwa ana feel like God has deserted him, na ndio maana analia, anasema "Eloi, Eloi, lama sabaktani", Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Kila mtu kwenye safari yake ya wokovu kuna saa ya kulia "Eloi, Eloi, lama sabaktani". Kuna saa mambo yanakuwa magumu kwenye ndoa, mambo yanakuwa magumu kwenye biashara, mambo yanakuwa magumu kwenye familia, mambo yanakuwa magumu kwenye kazi, na unaomba maombi yote upati majibu, unafunga mifungo yote upati majibu, unatoa na sadaka na upati majibu. Ni kipindi ambacho kila mtu analia "Eloi, Eloi, lama sabaktani". Kila Mkristo kwenye safari yake ya mahusiano yake binafsi na Mungu, kuna kipindi atapita cha kulia "Eloi, Eloi, lama sabaktani". Ni kipindi cha giza, ni kipindi cha utupu, ni kipindi ambacho hujui cha kufanya, ni kipindi ambacho unaona ni kama mbingu zimenyamaza, ni kipindi ambacho unaona ni kama Mungu hakusikii, ni kipindi ambacho unaona ni kama Mungu amekuacha, ni kipindi ambacho you don't feel the love of God anymore. Ni kipindi ambacho you cannot trust God because you cannot trace him, you cannot hold him, you cannot feel him, you don't even know if he still exists, you don't even know if he was even there in the first place. Ni kipindi cha giza. Wakati ule Yesu analia "Eloi, Eloi, lama sabakitani", kilikuwa ni kipindi ambacho Biblia inasema dunia ilikuwa ni saa 9 mchana, lakini dunia ilifunikwa na giza kama vile ni usiku wa manane. Ni kipindi cha usiku, ni kipindi cha giza. Mbele huoni, nyuma huoni, huoni ulikotokea na huoni ulikoendelea, huoni ulikotokea na huoni unakoelekea. Ni kipindi ambacho huoni msaada, ni kipindi ambacho kila unayempigia simu anasema siwezi kukusaidia. Ni kipindi ambacho unapita na unajikuta uko kwenye giza la peke yako. Ni kipindi ambacho unapita na unajikuta uko kwenye giza la sintofahamu. You don't know what to do, you don't know where to go, you don't know where to call and you don't know where to get the help. Lakini kwenye wakati kama huo, wakati ambao unalia "Eloi, Eloi, lama sabakitani", Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Nataka nikwambie kwenye majira kama hayo ndiyo Mungu yuko karibu na wewe kuliko majira mengine yoyote. Wakati kama huo ndiyo Jehova yuko hapo pembeni, anakuambia mimi pamoja na wingu la mashahidi tunakutazama utuletee utukufu, tunakutazama uishinde hiyo dhambi, tunakutazama ushinde hiyo alternative na huo mbadala ambao shetani anajaribu kukuletea na anajaribu kukuonyesha.